Wanawake wote duniani ni malaya. Wasichana wamezidi umalaya sana. Watoto wa kike wote katika ulimwengu, uwe na mtoto wa kike, maana yake anazungumzia jinsia ya kike. Wanawake wote duniani sasa hivi ni malaya. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa na mwanaume mmoja. Wanawake wote sasa hivi utakuta ana wanaume zaidi mwanaume mmoja. Kwa hiyo wanawake wote wamegeuka kuwa malaya. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa na mwanaume mmoja. Hata mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa yake, huyo ni malaya. Yaani hata kama yuko kwenye ndoa yake, huyo ni malaya. Mimi nataka nikuhakikishie hilo, lazima upate kuelewa. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya vijana.
Sidhani kama kuna mwanamke na mwanaume mmoja, labda ni malaika.
Okay. Kwa hiyo hayupo mwanamke mwenye mwanaume mmoja?
Hayupo.
Kweli?
Yeah.
Uko serious?
Niko serious kwa sababu hata kama ukija kuwa na mwanaume mmoja, mara nyingi sana wanawake wanakuwaga na mwanaume mmoja, baadaye wanakuja wanajuta na wanajifunza kuwa na wanaume wawili au zaidi ya.
Kwa hiyo hawa watatu wote ambao uko nao wote unawaombaga hela au huyo unayempenda sana yeye kumwomba hela sio vitu vyako?
Mimi ninampenda sana kwa kweli, simuombagi hela. Lakini hao wengine lazima, si unajua?
Na wote hao watatu wanakuwa na kipato, wanakuwa na vipato sawa au kuna kwa mmoja ambaye yeye kipato chake ni cha chini lakini ndo unampenda?
Yaani always wanaume tunawapendaga wanaga hela. Ni level zetu, na ukiangalia level zetu sisi hapa bado wanajitafuta kwa wanakuwa na hela. Hao wengine masponsor.
Lakini hao vijana au hao wanaume ambao wamefikia hatua ya kuafikia hayo maneno ni kutokana na kauli zinazoendelea kwenye ulimwengu wa leo. Maana ulimwengu wa leo ni wa utandawazi. Mabinti sasa hivi wana uwezo wa kuzungumza kila wanachoweza kufikiri kutokana na mtazamo wao wa ndani.
Yaani kwanza mimi kuolewa hapana. Mimi bora ni chapa ilale.
Yaani wewe hutaki kuolewa?
Ah, hizo habari mimi sitaki hata kuzisikia ndugu yangu. Mimi pesa basi, lakini ndoa hapana. Kwa kina ndoa kugumu, nadhani unakusikia sasa hivi.
Lakini wewe bila ndoa usingepatikana unajua.
Sasa hao ya zamani, sio sasa hivi, umeelewa? Zamani watu walikuwa ndoa ndio inakuwa kweli. Sasa hizi matukio mengi, yani wanaume wanasumbua. Kwa hiyo ndoa ya nini ndugu yangu?
Ongea tu ukweli, yani unahisi sasa hivi mahusiano mengi yanakufa kwa sababu ya tabia za kina nani? Za wanawake au za wanaume? Kuwa tu muwazi.
Mahusiano mengi yanakufa kwa sababu wote hatueleweki kiufupi.
Unaweza kuniambia nini maana ya umalaya?
Umalaya ni ile hali ya mwanaume au mwanamke kutokutulia na mwanamke mmoja.
Yaani mwanaume kutokutulia na mwanamke mmoja ndio umalaya, au mwanamke kutokutulia na mwanaume mmoja ndio umalaya, si ndio? Haya, wewe tukuweke wapi hapa?
Ah, mimi hata mkiniweka kwenye umalaya fresh, unalipa. Wewe ujifanye wife material. Wife material haulipi. Mimi hata ukiniita malaya fresh, lakini najua unalipa.
Okay.
Zungumza utandawazi ndio umeharibu. Kwa mtu chochote kile anaweza akazungumza. Kwa hiyo maneno haya yamekuwa ya mabinti wengi ambao wanaonyesha kwamba hakuna mwanamke ambaye ana mwanaume mmoja. Kwa hiyo haya ni maneno sio ya kwangu, ni maneno ya mabinti wenyewe ambao wamesababisha vijana wamechukua hii picha na kuona kwamba wanawake wote ni malaya. Lakini hata wanawake wenyewe wengi wameendelea kujitambulisha kwenye mfumo huo kwamba wao hawawezi kuridhika na mwanaume mmoja, wanawake wote ni malaya. Lakini vipi kuhusiana na wewe kwa mtazamo huu katika dunia hii tulionayo? Ni kweli kwamba wanawake wote ni malaya, hawawezi kuwa na mwanaume mmoja? Vipi kwa upande wako? Lakini nataka nikwambie haya yote yanayoongeleka ni kwa sababu ya mabinti walioharibika ambao wamelelewa katika misingi mibovu, kwa sababu mtoto mleavyo, Biblia inasema ndivyo akuavyo. Hakuna binti yoyote ambaye umemlea katika misingi iliyothabiti akaja kwenye mitandao ya kijamii ameharibika tabia mpaka akatoa speech kama hizi. Yaani hata kama ameumizwa vipi kwenye mahusiano yake huko nyuma, umeelewa vizuri, hawezi kutoa speech chafu kama hizi ambazo zinadhalilisha familia yake, zinadhalilisha wazazi wake, zinadhalilisha ndugu zake. Sasa binti kama huyu ambaye anaongea, mabinti kama hawa wanaongea speech kama hizi chafu, lakini pia hata serikali yenyewe nayo inatazama na kuangalia tu bila kuwa na kushughulikia. Kwa hiyo inaruhusu mmomonyoko wa maadili kuporomoka kwa kila siku. Mimi nataka nikwambie, wapo wanawake waaminifu kabisa, wapo wanawake waaminifu wana mwanaume mmoja. Yaani usiingiwe na hii taswira na akili mbovu ya mabinti ambao wamelelewa malezi machafu na mabovu ambao unaowasikia kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe kwa sababu maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni umewekeza kwenye mitandao ya kijamii, ukaamini kwamba hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja. Mimi hilo nakukatalia 100%. Wapo wanawake, wapo mabinti ambao wamejiheshimu, ambao nataka nikwambie tena, wapo mabikra kabisa ambao ni safi, ambao wanajiheshimu kwenye maisha yao na wao ni dhahabu, kwa sababu kwanza hawataki kujionyesha onyesha hata kwenye social media, hawataki hata masuala ya kujipost. Yani wapo kwenye dunia hii wanawake ambao ni waaminifu, wakiingia kwenye mahusiano ana mwanaume mmoja, wakiingia kwenye uchumba ana mwanaume mmoja. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie hizi kauli ni za mabinti ambao wamelelewa kwenye mazingira potofu, mazingira yasiyokuwa na msingi mzuri wa malezi, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, Biblia inasema. Kwa hiyo wewe usikumbwe na dhana hii ya upotofu wa maadili, mmomonyoko wa maadili ya mabinti ambao wameharibika kimalezi, wameharibika kisaikolojia, na wewe ukafata hiyo kwamba hakuna mwanamke mwenye mwanamume mmoja. Tulisome neno la Mungu kidogo hapa katika Nyakati hizi za Mwisho, Tunaona mambo gani yanaenda kutokea katika Biblia. Maandiko matakatifu yanaelezea hivi katika Timotheo 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wasiotii wazazi wao, sio washukulani, wasiotawala, wasiojitawala, wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Yani hizi tunadhihirishwa kwamba ni nyakati za mwisho ambapo hawa watu walitabiriwa wanapenda anasa. Maana yake binti kama huyu anayezungumza hapa, huyu anapenda anasa. Anakwambia huyu binti mmoja anazungumza kuhusiana na milioni 10, kwake ni kitu cha kawaida. Mwanaume mwenye milioni 10, milioni 20 sio hela kwake, ni takataka, ni pesa ya nyanya, ni pesa ya matumizi.
Amna, sio kwamba nahangaika. Wanakuja lakini sijapata kile kitu ambacho mimi nakitaka. Yani nikipata kile kitu ambacho mimi nakitaka, yani mwanaume awe na pesa. So kilinda mfuko, awe na pesa. Yani nikisema pesa ni hela. Yani awe na hela nyingi ya kunitunza na nini. Sitaki mwanaume kina milioni 10 tuko kwenye akaunti yake tena kinakuja kunitongoza sijui nini. Huyo hana pesa. Mimi natafuta mwanaume mwenye pesa. Yani nikisema mwanaume mwenye pesa, mwanaume ambaye ataweza kunipa milioni 20, 30, 70 hivyo.
Unamaanisha milioni 10 sio pesa?
Ah, ni pesa, lakini sasa kama mimi mwenyewe mwanamke naishika, mwanaume akiwa nayo namuona tu kama mwanamke mwenzangu. Mwanaume anatakiwa awe na pesa zaidi ya hiyo.
Wewe unahisi milioni 10 ni pesa kununua nini kwa haraka haraka?
Kula, kuvaa, kutoka labda tu kwenda Mlimani City hivi. Basi.
Kwenye nchi ya Tanzania hii milioni 10. Maana unaona ni jinsi gani huyu binti anadhihirisha umaraya na anapenda pesa na ana tamaa ya pesa. Na binti mwenye malezi mazuri, hata kama amelelewa kwenye familia tajiri, amelelewa kwenye familia ya baba ambaye amejitafuta huko nyuma, hakuna binti mwenye akili timamu amelelewa katika mazingira mazuri, mwenye future, mwenye malezi mazuri, mwenye hofu ya Mungu, mwana binti ambaye ni material wife kwenye dunia leo, mwanamke wa kuoa, wa kukaa kwenye ndoa, ukakuta anaongea speech mbovu chafu kama hizi. Binti kama huyu sasa ukimwangalia binti akili zake haziko sawa, akili yake ni binti unaweza ukamwangalia labda ana muonekano lakini ana ugonjwa wa afya ya akili. Lakini ugonjwa wa afya ya akili ni pepo ambalo limemkamata, kwa sababu ukiangalia katika Biblia inavyozungumza kwamba watapenda anasa. Kwa hiyo huyu binti kwa roho yake iliyopo, pepo lililoko ndani yake limemkamata siku za mwisho kupenda anasa. Sasa kama wewe shilingi milioni 10 unaona ni hela ya matumizi, unaifanyia nini kwenye maisha yetu ya Tanzania hapa? Mabinti wengi ambao wanakuwa na jinadi kwenye mitandao ya kijamii kwamba tumizi kwake kwa siku labda 500,000. Hiyo 500,000 na unatumia nini? Unatumia kitu gani? Hizo ni anasa. Kwa hiyo binti kama huyu hafai kabisa. Katika Biblia inasema, inatabiri watu kama hawa watakuwa wenye kupenda anasa, lakini pia pasipo kumpenda Mungu kuliko kumpenda Mungu. Lakini katika Isaya 5 mstari wa 20, ole wao waitao mabaya mema na mema kuita mabaya, watiao giza kuwa nuru na nuru kuwa giza. Sasa ukimwangalia kama binti kama huyu anazungumza mema anayaita kuwa mabaya, anayageuza, yani anafanya vice versa, kwamba yani na maana hakuna mwanamke mwenye mwanaume mmoja, maana anageuza. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo kwa mwanamke. Kiuhalisia mwanamke anabaki kuwa na mwanamume mmoja. Hiyo ndio asili ya Mungu na Mungu alivyomlea, alivyomtengeneza mwanamke duniani. Katika historia hatuoni historia inayoonyesha mwanamke anaweza kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, mwanaume zaidi ya mmoja. Katika historia ya vitabu na vitabu vya historia havionyeshi historia ya kuwa mwanamke akawa na mwanaume zaidi ya mmoja, isipokuwa tunaona historia ya nyuma katika mababu zetu na vitabu vitakatifu vinatuonyesha wapo waliooa. Katika Biblia wanaonyesha kabisa walioa wanawake zaidi ya mmoja au watatu zaidi, wakina Suleiman. Hiyo ndio tunaona historia, lakini hatuoni hii vice versa ambayo kizazi cha leo ambacho kimekuwa nyoka kwa hali ya juu kupitia watoto wa kike ambacho kinataka kuleta vice versa, yani kufanya jambo ambalo ni asili ya Mungu lilivyokuwa limetengenezwa linakuwa sasa tofauti. Kwa hiyo Biblia inasema ole wao waitao mabaya mema. Kwa hiyo anakuambia yani yeye bora aitwe maraya.
Yaani kwanza mimi kuolewa hapana. Mimi bora ni chapa ilale. Umalaya ni ile hali ya mwanaume au mwanamke kutokutulia na mwanamke mmoja.
Yaani mwanaume kutokutulia na mwanamke mmoja ndio umalaya, au mwanamke kutokutulia na mwanaume mmoja ndio umalaya, si ndio? Haya, wewe tukuweke wapi hapa?
Ah, mimi hata mkiniweka kwenye umalaya fresh, unalipa. Wewe ujifanye wife material. Wife material haulipi. Mimi hata ukiniita malaya fresh, lakini najua unalipa.
Okay.
Wakati kuwa maraya ni dhambi mbele za Mungu. Umeelewa vizuri? Bora aitwe maraya. Huyu binti anajisifu, anafurahia kuitwa maraya. Wapo mabinti wa hivyo ambao wamejiziri, yani wamejichoka. Na ndio dunia tulionayo hii hapa. Mimi nataka nikwambie mwanaume mwenzangu, akili yako iweke sawa sawa. Huu muda tulionao, kizazi cha kike kimeharibika pakubwa sana, na shetani anakitumia sana kwa sehemu kubwa. Kwa makini hiki kitu unachokisikia kwenye vinywa, shetani ametumia wanawake katika kizazi hiki kuharibu maisha ya mtoto wa kiume na familia kiujumla katika ndoa na mahusiano. Kuwa makini, kwa sababu dhambi ilianza kuingia kupitia mwanamke.
Sasa unaona anavyozidi kushambulia kizazi hiki kupitia mwanamke huyo huyo, kupitia Eden alimshambulia mama yetu ambaye ni Hawa, na sasa hivi anazidi kushambulia huyo huyo mwanamke. Angalia anachoshambulia sasa hivi hapa, kupitia mwanamke dunia inageuzwa, inapinduka miguu juu, kichwa chini. Mwanamke wanasema mwanamke hawezi kuwa na mwanaume mmoja, maanake hii ni vice versa. Hatuoni historia hiyo huko nyuma. Katika kitabu cha Warumi 1 mstari 21 Biblia inasema Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, kwa maana wanawake wao waliacha matumizi ya asili wakayatumia yasiyo ya asili. Unabii unaonyesha katika nyuma tulikopita huko katika kizazi hicho, machafu, uovu, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, kwa sababu ilifika hatua wakatumia maumbile yao kinyume na Mungu alivyowaachilia. Na watu leo wanahalalisha, wana vice versa, wanayageuza mambo ya Mungu, maumbile Mungu alivyokuumba wewe unayatumia kinyume. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba watu walifanya mahusiano kinyume na maumbile na kikawa kitu cha kawaida katika karne hiyo, na ndiyo imejirudia. Biblia inasema katika Mathayo 24 pia utaona kwamba Yesu anasema mtakapoyaona haya yamejirudia kwenye kizazi chenu, mjue ya kwamba mfalme wa wafalme anakuja, kwamba haya yote haya ndiyo yanadhihirisha ambayo yalimfanya Mungu akaja kuiangamiza dunia katika kipindi hicho. Kwa hiyo haya Yesu anatabiri, anasema mtakapoyaona hayo mjue mimi ninakuja, kwamba Yesu hatavumilia haya yanayoendelea na haya ambayo unayaona sasa hivi kwa masikio yako na kwa jicho lako. Na hii ni Tanzania, sio Marekani. Hii ni Tanzania unaiona, na hao mabinti wanao speech ni wa Tanzania. Hao ni wachache tu ambao nimejaribu kuchambulia hapo ili uweze kujionea na kuona tuko kwenye ulimwengu gani na tuko kwenye wakati gani wa nyakati za mwisho. Ndio nikufundisha mambo mengi sana ya kukuonyesha haya mambo yanayoenda kutokea, na hayo utayaona. Hizi nabii nyingi nimefundisha, nimejaribu kuonyesha muda mrefu. Yaani unajua, ndio maana yani mimi nimekaa hapa natazama, nimefundisha masomo mengi sana ya kuhusu unabii wa mambo yanaenda kutokea. Haya yote nilikuambia kwenye mafundisho yangu hapo nyuma. Nimefundisha sana habari ya unabii, matokeo yanaenda kujiri. Yaani kwamba yanapotokea kuwa macho kwamba nabii neno lilisema hiki kimetimia. Kwa hiyo wewe kama unataka kuona masomo mengine ambayo nimetahadharisha yatatokea, na mengi yametokea serikalini, yametokea Tanzania, yametokea na yatatokea. Masomo mengi nimekufunulia kuhusu roho ya unabii inavyozungumza yajayo na yanazidi kutokea hayo. Kama hukunizingatia mwanzo, endelea kunizingatia sasa kwenye hii channel katika madhabahu ya Nuru katika Giza. Haya unayoyaona yanazidi kutokea na yatatokea zaidi. Katika kitabu hiki nasema, lakini pia katika Warumi 1 mstari 27 inasema wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya asili ya mwanamke, wakawakiana tamaa, wanaume wakatenda yasiyopasa wanaume wenzao, wakapata katika nafsi zao malipo yaliyowapasa upotevu wao. Kwa hiyo hata wanaume wenyewe katika kizazi hicho waliyageuza mambo ya Mungu yaliyokuwa yamekusudiwa yawe hivi, wao wakayageuza yakawa vice versa. Kwa hiyo rafiki yangu, mimi nataka nikwambie haya mambo sio mageni, lakini Yesu alitahadharisha akasema, mtakapoyaona hayo yamejiri, yametokea tena kwa mara nyingine, mchangamke na kujua kwamba mfalme wa wafalme anakuja na mawingu yake. Kwa hiyo hivi vyote vinavyotokea ni viashiria ya kwamba Yesu anakuja. Mambo mazito haya, aibu hizi, mambo ambayo unayaona haya ambayo yanazidi kujiri katika dunia hii. Watu wanaongea vitu vya kutisha ambavyo unajiuliza, hivi huyu mtoto amezaliwa na mwanamke, huyu mtoto amezaliwa na mwanaume, huyu mtoto kuna wazazi wanamtazama, huyu mtoto kuna, yani watu wanajiacha uchi, mabinti wameibadilisha dunia kwa namna wanavyoweza. Kwa hiyo changamka na kujua kwamba tuko katika nyakati za mwisho.